Mimi naitwa Chichi, naishi Salasala. Mara yangu ya kwanza Miriam Odemba nilikuwa namuona kwenye magazeti zamani kwa magazeti. Nilikuwa napenda sana ile staili yake ya kilemba ya kufunga nyuma hivi, ndio kilichonifanya Miriam ni mwadmire kwa hicho kwanza. Nilikuwa napenda ile staili yake, anafunga kilemba kama anafunga kibutu nyuma hivi. Kwa hiyo nikawa namuona tu kwenye ma TV, kwenye nini, yani sijawahi kumuona. Si mimi mwenyewe nilikuwa nampenda tu kwa hivyo kwanza. Ila kuna siku kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Binti, anaishi Ufaransa. Kuna mizigo alikuwa ananitumia. Akanambiaje mizigo yako ataileta Miriam Odemba. Wow, nilifurahi sana. Mara Miriam Odemba akanipigia simu, akanambia mimi naitwa Miriam Odemba, nimepewa namba yako na binti kutoka Ufaransa, kuna mizigo yako. Unaweza kuja kunipokea? Nikaambia naweza. Kwa hiyo nikawatuma wanangu, wakaenda wakampokea. Wakampokea, alifikia Masaki kipindi hicho. Alipofikia Masaki asubuhi yake nikatuma gari ikaenda kamfuata, ikaja nyumbani. Ndo mara ya kwanza kumuona. Nilifurahi sana. Miriam Odemba ni mcheshi, yani ni mcheshi utafikiri kama tulionana miaka na miaka. Yaani tulifurahiana na tulipendana. Yaani siku hiyo hiyo kwa kweli tulikaa tukaongea tukapiga story. Kwa hiyo hapo ndio umama ukaanza hapo. Aliniita mimi dada, nikamwambia usiniite dada, niite mama. Basi mpaka leo Miriam ananiita mimi mama. Miriam Odemba urembo wake kwa kweli, kwa sababu mimi Miriam Odemba mara nyingi akijaga kutoka Ufaransa anakujaga hapa kwangu, analala siku nyingine nakaa naye nashinda naye. Kwa hiyo huo muda namjua Miriam Odemba anafanya. Kwanza Miriam Odemba hapaki mikorogo. Miriam Odemba anapaka mafuta tu ya kawaida. Miriam Odemba siri mimi naona ya urembo wake ni vitu asili. Miriam Odemba anaweza akashinda asubuhi, akiamka asubuhi anafanya mazoezi, anafanya mazoezi tu alafu anakunywa maji, maji sio ya baridi, ya vuguvugu. Anakaa Miriam Odemba mchana anaweza kaa nyanya, anakatakata nyanya. Hapo nyumbani kwangu mimi nimepanda aloe vera hii. Basi utakuta Miriam Odemba anaenda shamba anachukua aloe vera anayakatakata slice anakula. Hicho kitu imekuwa historia kwangu, na mimi pia sasa hivi nimeanza kula aloe vera. Miriam Odemba anakula aloe vera, anakula nyanya, anakula nyama za kuchoma, hali maubwabwa, hali maugari. Inaweza kawa weekend akasema mimi leo mama nataka nile ugali kwa wiki moja, kwa wiki mara moja. Basi nikajua Miriam Odemba kweli urembo wake ni wa asili. Yaani huwezi kukuta Miriam Odemba anakula machipsi, chipsi kuku, makuku haya ya broiler, sijawahi kumuona. Au anakula sijui anaenda kula ovyo, hapana. Miriam Odemba anafaa kwa kuwa role model wa binti wa Kiafrika kwa sababu yeye mwenyewe anaupenda kwanza Uafrika. Watu wengi wakienda Ulaya wanaweza kukaa miaka warudi. Jamani, Miriam Odemba akienda Ulaya kwa mwaka anakuja kama mara 4 5. Akija anaenda kijijini, anakuja hapa anavaa, yani yuko kawaida. Sio yule ukimwona mtu akiona watu ananyodwa anafanyaje, hapana. Miriam Odemba anaongea na kila mtu, anacheka na kila mtu. Hata ukienda naye, ukiongozana naye watu, Miriam Odemba, Miriam Odemba anasimama, anaongea nao, anakisia. Yaani Miriam Odemba ni Mwafrika haswa. Ukienda naye kijijini, sio kwenda naye kijijini kwao huko. Ukienda naye kijijini anaenda jikoni, anakata kuni, akiona watu wanapika na kuni na yeye anapika na kuni. Yaani Miriam Odemba ni Mwafrika haswa. Ni mfano wa kuigwa wengine wanaokuja huko, mwe kama Miriam Odemba. Manake wengine huko akishajiona wao masuperstar wanajiona wao tena ndio basi, lakini sio Miriam Odemba. Miriam Odemba ameleta mchango mkubwa sana. Kwanza, Miriam Odemba ukikaa mazungumzo yake anawaza watu wengine. Utakuta anasema mimi leo mama naenda vituo yatima fulani. Mama tuite watoto yatima tule nao leo. Mama, na mpaka picha ziko nyingi hapa kwangu, anakuja anaita watoto yatima, tunakula nao, tunafutari nao.
Anatoka anaenda nao huku, anazunguka, anatoa misaada mingi sana. Kwa hiyo ni Miriam Odemba ni mfano wa kuigwa. Anaweza katoka Ulaya na kuja huku kwa ajili ya kusaidia tu watu. Kwanza Miriam Odemba namtakia kila lilokuwa jema katika siku yake ya kuzaliwa. Namuomba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana sana, ampe maisha marefu sana sana, aendelee kusaidia watu wengi. Namtakia kila lilokuwa jema, aishi vizuri na wenzie huko, awalete huko, atuletee mkwe huku Tanzania, tucheze harusi. Namtakia kila lililo jema kweli. Miriam Odemba, happy birthday mwanangu.